Hapo kwenye maandamano, mtazamaji, ni kwa wabunge wanne wa upinzani walitiwa mbaroni leo asubuhi na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu kufuatia maandamano yaliyotamalaki eneo la katikati ya jiji ya Nairobi. Wabunge hao wanne ni pamoja na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi na mwenzake wa Kilifi Ken Chonga. Hatimaye wabunge hao waliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja.
Jumatatu asubuhi katikati mwa jiji kuu la Nairobi, hali ikiwa ni ya mguu niponye, huku maafisa wa kukabiliana na ghasia wakitumia vitoza machozi kuwatawanya wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Una produce. Ninaomba out buda. Kuna maaskari hapa vya mafarasi, very nice shop.
Mwendo wa saa 4 asubuhi viongozi wa Azimio wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi wakafika katika ukumbi wa KICC. Seneta huyo pamoja na waandamanaji aliyokuwa ameandamana nao wakatawanyika, huku vitoa machozi vikitawala anga na wale waliokuwa wameanza kukusanyika nje ya ukumbi huo wakikimbilia usalama wao. Na hapa ndipo wabunge hao walipojipata miongoni mwa waandamanaji waliokuwa wamekamatwa katika juhudi za kuzuia vurugu.
I do not expect they have any grounds to take them to court, but if they take them to court, we are equal to defend the right of association, the right of picketing, and as a lawyer, we will defend the rule of law.
Wakili Danstan Omari akithibitisha kukamatwa kwa wanne hao ambao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu.
This is a serious crime according to them. It is the DCI headquarters that, as I've said, it is the OCS has only provided a place called a holding ground, a cell. It is now when the officers from the DCI that have come in, we are yet to know what they'll prefer against. Otherwise, it is not the OCS to provide the charge sheet.
Omari akitoa wito wa utaratibu kufuatwa, akisema kuna haja ya kuzingatia eneo la kukamatwa kwao.
People who are alleged to have been arrested at Wabera Street in Nairobi will be brought to Kiambu Court. Territorial jurisdiction of a criminal offense is on where the offense happened. And that is why we are ready as defense team, and we urge the judiciary to be independent so that it does not open up a floodgate of such arrests.
Baadhi ya viongozi wanatoa wito wa kuachiliwa kwa wanne hao ambao walikamatwa wakati wa maandamano.
There is no offense that you can charge someone with who is demonstrating peacefully.
Allow themselves to be used to actually stop the activities and the functions of other arms of government.
No, they are the ones throwing tear gas. They are chasing us all over. They are arresting members of parliament. They are the ones provoking wananchi.
Si viongozi peke yake ambao wameshikwa, hata wale wazalendo wa Kenya, the patriotic Kenyans ambao wamejitokeza kwa sababu katiba imewapatia ruhusa ya kupicket, ya kudemonstrate na kutoa voice yao kwa yale mambo, kwa hali ya maisha vile ambayo imekuwa ngumu. Hata mimi my driver has been arrested na vijana wengine wetu wengi wamewashika, wote waachiliwe.
Our clients to court if you have an allegation against them. If you don't have an allegation against them, then that will be violation of fundamental human rights of the members of parliament and the two other citizens who have been arrested.
Jackie Wambiru, Darubini.